Sisi kweli tuone tumechekwa. Yaani mimi ili uniumize unifuate. Hey, lile kombe analoshiriki Dunduka aende fainali au alichukue, kwa sababu akifika fainali mimi nishafika fainali. Ili mimi nikerekwe niseme da kweli kweli. Aende alibebe lile kombe, lakini kama hajalichukua mimi naona Dunduka anazunguka tu kule. Na kwa pira lile pale atakuwa anazunguka.
Tuzungumze mechi ya leo. Yanga ilikuwa ikihitaji pointi 3 za msingi, wakati MC Alger alikuwa anahitaji sare ya namna yoyote ile wao waende zao robo finali, na wamefanikiwa kwenda robo finali. Unadhani Yanga walikosea wapi?
Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini kwenye kila uzuri kuna ubaya wake. Yaani uwezo ukapatia 100%. Tumecheza vizuri kwenye eneo la defense, ndio maana umeona goli lolote halijaingia, ila tumeshindwa kutengeneza nafasi nzuri kwenye upande wa mashambulizi. Umeona kuna clear chance ambayo labda unaweza kusema da, leo Mzize katukosesha, leo Dube katukosesha, leo Azizi katukosesha. Tulikosa ile mtengenezaji mzuri wa mipira penetration pass, yani clear chances hatujatengeneza, imetugharimu mpaka dakika 90. Basi at the end of the game, game imesha 0-0, wenzetu wamepata sare kwa faida yao, wameenda tu robo finali. Lakini sio mwisho kwamba Yanga ndio imekufa hapa, hapana. Tushapata matokeo magumu zaidi ya haya. Kwa hiyo sisi tumekubaliana nayo, tumeyabeba. Nadhani viongozi wanafanyia kazi, wataangalia sehemu gani kurekebisha. Kama tumeona tumeleta winga yule pale kutoka Kongo, moja ya mchezaji mzuri, tutarudi tukiwa vizuri kwenye mashindano mengine. Calculator zimegoma huko, basi zitakubali kwenye NBC Premier League.
Leo imeonekana kwamba mchezaji wenu kwa maana namba 9 yenu Dube kuanguka mara nyingi sana, na watu wengi walikuwa wanatamani kocha amfanyie sabu, lakini ilikuwa tofauti. Labda kwenye mawazo yako na muono wako, ulikuwa unaona kwamba Dube alikuwa anastahili kwenda kwenye benchi akaacha nafasi kwa watu wengine?
Hajadondoka mara nyingi, amedondoka mara mbili kama sio mara moja tu, lakini ukishakuwa kwenye kufungwa mtu unakuwa na jazba kuona kila mtu ndo amekosea. Mimi naweza kusema hata wewe mwenyewe shabiki umekosea, kwa nini ukushangilia mpaka mwisho ulikaa chini? Kwa hiyo tunakubaliana na matokeo. Huu ndio mpira, lazima ukubaliane nao. Mpira yani unafungwa, una draw, unashinda. Kwa hiyo inapokukuta nyakati yoyote kubaliana. Hiki kilichotukuta leo kishamkuta Madrid, kilichotukuta leo kishamkuta Barcelona, kishamkuta Bayern Munich, kila timu lazima imkute. Next ni mashindano yaliyopita tumefanya vizuri sana. Ushafahamu? Hakuna mtu alikuwa analaumu, kila mtu alisifia tumefanya vizuri mpaka tumetolewa kwa dhulma. Kwa hiyo ni nyakati tumepitia nyakati hizi ngumu, si wananchi tumezibeba, tutajua tunajipanga vipi. Viongozi wetu hapa makini, tutarudi kwa imani.
Mchezaji wako bora leo ni nani kwenye kikosi?
Djigui Diarra alikuwa anahamasisha sana, twendeni mbele wanangu. Ilifika kipindi wachezaji kama wanapiga back pass, lakini yeye akataka, alikuwa inafika kipindi anafukuza mabeki kama ulikuwa unaona, anatamani hata Dickson Job nenda mbele kashambulie. Lakini ndio hivyo, mpira ushakuwa hivyo, utafanyaje?
Neno lako kwa mashabiki wenzako ambao wanakusikiliza na kukutazama kwenye vyombo tofauti tofauti.
Tujipange kwenye michezo ijayo. Wasiumie. Yaani wewe shabiki wote wa Simba, na nakwambia shabiki wa Yanga, shabiki wote wa Simba kufuata kwambia yeye umetoka, mwambie mimi nilikuwa nashiriki klabu bingwa. Alafu hilo kombe unaoshiriki wewe, mimi nishafika finali. Ili wewe unikere mimi, nichukue hilo kombe.
Bwana Mwamba huyu hapo amezungumza.